Nataka uende ufikirie kuhusu hayo maneno yaliyozungumzwa. Tutamwimbiaje Mungu wetu kama tumeshikwa mateka? Tutamwimbiaje Mungu wetu kama tumeshikwa mateka? Mumeshikwa mateka, hamjashikwa mateka? Hii nchi yetu inaendelea vizuri? Nchi iko sawa? Mimi ninataka kusema hivi. Ni kwa nini niliamua kumfuata Mheshimiwa Dr. Kalonzo Musyoka? Aliniahidi ya kwamba atakapochukua usukani atarekebisha hii nchi, airudishe katika mfumo wa sheria. The impunity you are seeing in this country, in a very brief way I'll say, is because the country has abandoned the rule of law. We need His Excellency Kalonzo Musyoka, a lawyer, to get this country to where it belongs. Kwa nini Adani anachukua kiwanja yenu na hamujui? Ni kwa sababu hawa watu wameachana na sheria. Kwa nini vijana wenu wanashikwa mateka na wasichana kuuawa? Ni kwa sababu sheria imeachana nayo. Ni kwa nini mnalipishwa sijui SHA, SHI, what? Kwa sababu mmepata. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnaambiwa mtaenda kuvaccinate ng'ombe zenu ziache kunyambanyamba? Ni kwa sababu ya kosa sheria. We want His Excellency, and he has promised that he's going to get this country back to the rule of law. Finally, hii maneno ya IEBC, hii maneno ya nini? Hii maneno ya nini? Ule mtu amefanya hii panel ikose kukamilika ni huyu mtu anaitwa William Ruto. Na ninataka kuangalia hizi vyombo vya habari. I tell you, Mr. William Ruto, if Augustus Muli is not your mole, mwambie aondoe hiyo kesi kotini. Huyu Koki Muli mahakama imesema yeye ndiye anastahili apewe kiti, tutengeneze nchi. Huyu Koki Muli apewe kiti kulingana na vile mahakama ilisema, ili commission ya IEBC itengenezwe. Asanteni sana, Bwana awabariki. Asante.